Hapa niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji huyu. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe sana.
Amina za kwako.
Salama kabisa.
Tanzania wanatamani kujua jina lako vizuri.
Naitwa Sephon Sospeter.
Sephon Sospeter. Mtumishi wa Mungu, wewe ndio music director wa leo.
Ndio.
Hili ulipokeaje kwa mara ya kwanza?
Nijisikia vizuri na najisikia heshima kwa sababu ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu najua Mungu anapokupa jukumu fulani kwa sababu ameweka neema hiyo juu yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema yake ya kunipaka mafuta hayo na kunipa neema ya kutumika na mtumishi wa Mungu Epafrodito kama music director wake.
Kweli.
Yeah.
Kuna tetesi zilikuwa zikisemekana hapa katikati kwamba wewe ndio director bora wa muziki hapa Tanzania, nani Mwanza.
Tuko wengi. Kwa hiyo siwezi kukataa nini, mimi ni bora ni kweli, na la pia kuna wengine bora wengi. Sisemei kwa mashindano, nasemea kwa sababu wote ni vyombo vya Mungu, na Mungu anapokupick kumtumikia anakupa ubora. Kwa hiyo mimi ni bora kwa sababu Mungu alinichagua. Kwa hiyo ninakiri hivyo, na pia ninasema tupo wengi pia na watumishi wengine mbalimbali na madirector wazuri, na Mungu anaendelea kuwainua wengi pia madirector wazuri ambao ni bora kabisa kwa utukufu wake.
Unahisi ni kitu gani cha kwanza ambacho Epa alifikiria kwa mara ya kwanza kwa kuchagua wewe kuwa director wake?
Sijui sana, lakini katika maongezi yake nilichogundua ni kama connection tu ya Mungu, kama Mungu alimuongoza, sio ni kama ni Mungu mwenyewe alimuongoza tufanye naye. Kwa hiyo akatii, basi akawa amenitafuta na mimi nikamwambia hakuna shida, basi tukawa pamoja.
Naam, huyu ni music director Pastor Sephon, alikuwa pamoja na sisi hapa. Tunashukuru kwa hilo, lakini Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu.
Asante sana. Amina. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Lakini swali moja kabla sijasahau. Swali moja na swali moja tu kwako. Unalizungumziaje hili swala la Epafrodito? Wewe kama music director wake, unahisi anachokifanya hichi ni nini? Ni tu anafanya au kuna kitu gani katikati kinaendelea hapo kutoka BMCC kuja huku? Na kwa ufupi zaidi, yani kamaliza mwezi wa 6 kaja mwezi wa 9.
Sawa, hicho ni kitu kizuri sana na alinishikisha mapema nikaliunga mkono, sababu Mungu anapoliangalia kanisa haangalii BMCC sijui wapi, anaangalia kanisa kama Universal Church. Kwa hiyo hilo kwangu alinisumbui. Hata akitoka kesho akaenda KKT hakuna shida, mradi ni kwa ajili ya Bwana na kama Bwana kampa amani hiyo. Kwa hiyo ninashikilia vizuri na nachukulia kwa sababu ninatuunganisha zaidi, tunazidi kuwa wamoja sana sana sana.
Pastor, mimi leo nimetokezea na kibegi.
Ndio. Ndio.
Unaelewa maana ya kibegi, Pastor?
Naweza nisielewe maana unayoimaanisha, lakini najua ni kibebeo cha vitu mbalimbali.
Pastor anajua maana ya kibegi ni nini bana. Hicho ni kibebeo cha kawaida tu, akimpi mtu yote shida. Amina, Mungu akubariki sana.